Hasira. Katika kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 15. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapo sema amen. In the book of Hebrews chapter 12 verse 15 nasema, looking delightly lest man fail of the grace of God, any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled. Hiyo kitabu inatueleza kuwa ukikuwa na hasira na neema unaweza poteza kitu kubwa sana katika hii dunia. Kitu cha kwanza, hasira inaletwa katika upande, tuseme mfano biashara. Unaweza kuwa uko na biashara kubwa, unapoteza biashara kwa sababu ya hasira. Unaweza kuwa katika kanisa, unapoteza kuwa muamini katika kanisa kwa sababu ya hasira. Umeweka hasira mingi moyoni. In the book of Hebrews chapter 15 inatuambia tusiwe wenye hasira, kwa maana tutapoteza vitu mingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaenda katika in verse 16 inatuambia, lest be any fornicator or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his bright. Inatuambia kuwa tusiwe kama Esau ambaye anapoteza urithi yake kwa sababu ya hasira. Alipoteza urithi yake kwa ndugu yake mdogo kwa sababu ya hasira. Tusiwe kama Esau. Wengine wetu tunapenda kufanya revenge. Tujaribu kuavoid hizo vitu kama revenge. Unaweza kuwa pengine uko na hasira, unaenda kufanyia mtu revenge juu amekukosea kitu kidogo, unaenda kufanya revenge. Unajiua, unajinyonga. Hasa sisi kama vijana, utapata vijana wengi wanaingia katika mihadarati kwa sababu ya hasira. Kijana anaingia katika kuvuta bangi, anaingia katika kuvuta sigara kwa sababu ya hasira. Pengine amekosewa na mzazi, hiyo hasira analeta katika kuingia katika mihadarati juu ya wazazi. Pengine kijana unapata ako na mpenzi, amekosewa pengine na mpenzi wake, kwa sababu ya hasira anaenda kufanya revenge. Unapata mtu anaenda kufanya kitu kama kukua prostitute kwa sababu ya hasira. Tunasema tafadhali sisi kama waamini na kama vijana tujaribu kuavoid vitu kama hizo. Tujaribu kuavoid kuwa na hasira. Tuwe na neema. Tutafute neema katika Mungu. Kwa sababu Biblia inatujaribu kutuambia hivi, tujaribu kuomba Mungu kile ambacho tunahitaji. Kama tunahitaji neema atakupa. Kile ambacho tunahitaji atakupa. Sasa tujaribu kuavoid kitu inaitwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika kitabu in the book of Hebrews chapter 12 verse 17 inatuambia, for you know inherited the blessing was rejected for found no place of repentance, though he sought it carefully. Inatuambia hivi, kwa maana tunajua kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa. Mbona Esau akakataliwa kurithi hiyo baraka? Kwa sababu alikuwa ameshauzwa baraka juu ya hasira. Sasa wangemtambua kama mrithi wa kwanza katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika in verse 18 inatuambia, for ye are not come into the mouth that be touched, and that burned with fire, nor blackness and darkness. Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguzwa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inajaribu kutuambia tujaribu kutafuta mwangaza, tusiwe tu katika kwenye vitu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa sisi kama kanisa tujaribu kuwa katika mwangaza. Mwenzako akikuuliza kitu mwambie tu ukweli, si ati kumficha au nini nini. Mwambie tu kitu straightforward. Mahali penye mtu amekosea usijaribu kumficha, mwambie ukweli, kwa maana atapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda in verse 18, for you are come not unto the mouth that might be touched and burned with 19, sorry. And the sound of trumpet and the voice of words, which voice they shall have inherited. The world should not be spoken to them anymore. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuambia kuwa na mlio wa baragumu. Wangapi wanajua baragumu? Wangapi wana Hakuna hapo mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili hayuko. Ako nyuma yangu. Nyinyi wote ni wazungu, si ndio? Amen. Ni vizuri sana kuwa wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia baragumu iko kama tarumbeta, na mlio wa tarumbeta utakuja wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tukuja in verse 20, for they who could not endure that which was commanded, and if he so much as beast touch the mountain, it shall be stoned or thrust through with a dart. Inatuambia maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiguza huo mlima atapigwa kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama viumbe wa Mungu ama binadamu ambao Mungu anatambua, hata wanyama, inasema kwa kuwa tusiwe watu wa kufanya vitu zile za kujificha, kwa maana unaweza enda hata uguze kitu mbaya, baadaye itakuja kufichuka ni kitu ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye hata ujifiche ufanye nini, baadaye itasemekana ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Inajaribu kutuambia kuwa hata ufanye dhambi kwenye giza kama umejificha ukiwa peke yako, baadaye hiyo dhambi itaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda Hebrews chapter 12 verse 21 inatuambia, and so terrible was the sight that Moses said, I exceedingly fear and quake. Inatuambia na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inajaribu kutuambia kuwa tusiwe kwenye hofu. Hata Mungu akikuchagua ufanye kazi yake, uwe kwa kiongozi mahali popote, usiwe na hofu wala kutetemeka katika njia za Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa njia moja na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, na mbarikiwa. Asanteni.